Baada ya janga la shutla ya anga lililosababisha vifo vya wanaanga wa Marekani, rais wa Marekani alikiri maneno kutoka kwa shairi la zamani. Ilirudi nyuma hadi kwa rubani wa vita vya pili vya ulimwengu ambaye aliandika maneno akijaribu kuleta faraja kwa taifa. Wafanyakazi wa shutla ya anga, rais alisema, walivunja vizuizi vya dunia ili kugusa uso wa Mungu. Unajua ile tamaa kugusa au kuona uso wa Mungu ni kweli tamaa iliyoumbwa na Mungu katika nyoyo zetu zote. Kwa kweli ile tamaa ya kuungana na uwepo wa Mungu inakuwa uwezekano halisi kwa Waisraeli. Tunapogeukia sasa Kutoka sura ya 24. Hapa Bwana anamwita Musa tena kwenye mlima, na Bwana anasema hapa katika mstari wa 12 kwamba atampea Musa vibao vya mawe ambayo Mungu ameandika sheria kwa ajili ya mafunzo ya Israeli. Vibao vitakuwa na maandiko ya amri 10 ambazo Mungu alikuwa amesema kwa Israeli, amri hizo hizo kwa njia ambazo walikubaliana kuishi kwao muda mfupi tu uliopita. Sasa mstari wa 18 hapa unatuambia kwamba Musa yuko na Bwana kwenye mlima kwa siku 40 na usiku. Tutarejea siku hizi 40 baadaye tunapokuwa tunasoma kuhusu ndama wa dhahabu. Kashfa hiyo imeandikwa katika sura ya 32. Lakini kwa sasa hebu tuzingatie Bwana akizungumza na Musa katika Kutoka sura ya 25 na mstari wa 2. Mwambie watu wa Israeli watoe mchango kwangu. Kutoka kwa kila mtu ambaye moyo wake unamhamasisha, mtapokea mchango kwangu. Sasa unagundua kwamba Bwana anauliza, si kuamuru, ya kwamba kila kiongozi wa kaya mwenye moyo wa hiari apeane kifedha. Kwa kweli tunaambiwa hapa katika mstari wa 8, sababu ni hii: wawajengee patakatifu, mahali takatifu, ili niweze kukaa katikati yao. Bwana anaendelea kumwambia Musa katika mstari wa 9, kwa usahihi kama ninavyokuonyesha kuhusu muundo wa hema na samani zake zote, ndivyo utavyofanya. Sasa tunaambiwa hapa katika mstari wa 10 kwamba moyo halisi wa hema hili ni sanduku na kiti cha rehema, kifuniko kinachofunika sanduku. Mungu anasema hapa watatengeneza sanduku la mbao ya akasia. Urefu wake utakuwa dhiraa 2.5, upana wake dhiraa 1.5 na urefu wake dhiraa 1.5. Sasa dhiraa katika wakati wa Musa ilikuwa takriban inchi 18. Hivyo sanduku hili litakuwa kisanduku cha mbao takriban futi 3.5 kwa urefu, karibu futi 2.5 kwa upana na futi 2.5 kwa urefu. Hapa katika mstari wa 11 Musa anaambiwa aifunikie kwa dhahabu. Sasa Bwana anamwambia Musa kusudi la sanduku hili. Sanduku hili hapa katika mstari wa 16, utaziweka ndani ya sanduku ushuhuda nitakaokupa. Sasa ushuhuda huu ni zile tabla za mawe zilizoandikwa amri 10. Na Musa anaambiwa kuweka kifuniko hicho au kiti cha rehema kama inavyosema mstari wa 17 juu ya sanduku la dhahabu linalofunika amri hizo. Kiti hiki cha rehema, kifuniko hiki, Musa anaambiwa akifanye kwa dhahabu safi na cherubim wawili wa dhahabu waliochongwa, mmoja kwenye kila mwisho wa kiti cha rehema, wakikabiliana na kuangalia chini kuelekea kifuniko. Cherubim ni wingi, fomu ya neno la Kiebrania cherub. Hawa ni malaika wanaojulikana katika maandiko kusimama karibu zaidi na Mungu mbinguni. Na hii ina maana hapa katika muundo huu, kwa sababu katika mstari wa 22 Mungu anatufahamisha kwamba hapa ndipo mahali ambapo uwepo wake utakuwa ukielea juu ya kifuniko cha kiti hicho cha rehema kati ya cherubim. Sasa hapa katika hema, siku ya upatanisho, kuhani mkuu atakuja hapa katika sehemu hii takatifu na kumwagilia damu ya mnyama wa dhabihu juu ya kiti hiki cha rehema. Hivyo Mungu kwa msingi anatazama chini kwenye tabla za sheria ndani ya sanduku la dhahabu, sheria kwa njia ambayo watu wake wameivunja katika mwaka uliopita. Lakini anatazama chini kana kwamba kupitia damu ambayo imewagiliwa juu ya kiti hicho cha rehema, damu ya dhabihu hiyo.
Na kwa hivyo watu wanakuwa na makosa yao, dhambi zao kwa muda yamefunikwa na damu ya upatanisho ya mnyama huyu, ambayo inaashiria bila shaka dhabihu ya mwisho na ya kudumu ya Yesu Kristo, mwanakondoo wa Mungu, ambaye hatimaye na kikamilifu atatoa malipo ya dhambi za ulimwengu mzima. Sasa tunaanza kujulikana na meza ya kile kinachoitwa mkate wa uwepo. Hapa katika mstari wa 23 hadi 30, Bwana anamwambia Musa ajenge meza tena kwa mbao za akasia na kuifunika kwa dhahabu. Hii ni meza ndogo ya chini, ni kama futi 3 kwa urefu na futi 1.5 kwa upana na ni kama futi 2.5 kwa urefu. Hapa katika mstari wa 30 Bwana anamwambia Musa, utakapoweka mkate wa uwepo juu ya meza mbele yangu mara kwa mara. Hivyo makuhani wataweka mikate 12 juu ya meza hii ambayo inawakilisha makabila 12 ya Israeli. Mikate hii inawakilisha ushirika kati ya makabila ya Israeli na Bwana, na mikate hii itabadilishwa na mikate mipya kila siku ya Sabato. Ushirikiano wao kamwe hautaweza kukauka. Hilo ndilo wazo. Sasa kuanzia hapa katika mstari wa 31, Musa anaambiwa kuhusu kipande cha samani ndani ya sehemu takatifu kinachoitwa mwangaza. Bwana anamwambia Musa, utatengeneza mwangaza wa dhahabu safi. Mwangaza utatengenezwa kwa kazi ya kupigwa. Msingi wake, shina lake, vikombe vyake, kaliksi zake na maua yake vitakuwa sehemu moja pamoja nalo. Sasa tunaambiwa kwamba matawi 7 ya mwangaza huu yatashikilia taa 7 za mafuta. Mstari wa 37 unatupa kazi ya mwangaza. Taa zitapangwa ili kutoa mwangaza kwenye eneo lililo mbele yake. Sasa kumbuka, hema ni kimsingi hema kubwa. Haina madirisha yoyote. Itakuwa giza totoro ndani na haiwezekani kuingia. Uwepo wa Mungu au waziri ndani ya mahali patakatifu, nje kidogo ya patakatifu pa patakatifu. Mwangaza huu utaangaza mahali hapa. Sasa Musa anataka kuelekeza umakini wetu kwenye muundo wa hema yenyewe hapa katika sura ya 26. Tutajifunza maelezo anayoweka hapa baadaye tutakapofika kwenye kitabu cha Walawi. Lakini kwa sasa unapoisoma maelezo ya hema, unahitaji kuiona kama muundo wa mraba unaoungwa na mabehewa ya mbao yaliyofunikwa kwa dhahabu, na juu ya mabehewa haya kuna tabaka kadhaa au vifuniko. Sasa wakati hema hii imewekwa, ina urefu wa takriban futi 45, upana wa futi 15 na urefu wa futi 15, na juu ya mabehewa haya kuna tabaka kadhaa au vifuniko. Sasa wakati hema hii imewekwa, ina urefu wa takriban futi 45, upana wa futi 15 na urefu wa futi 15. Na hebu nikueleze kitu. Kwa mtu anayekitazama kutoka nje, hema litakuwa naonekana kama hema la kawaida lisilo na mvuto. Unaona, kile kinachofanya iwe ya kuvutia ni kile kile kinachokufanya wewe uwe wa kuvutia. Mungu anaishi pale kama anavyoishi ndani yako leo kama muumini. Mwili wako ni hekalu la Mungu aliye hai, 1 wa Korintho 6:19 na 20. Sasa hapa katika mstari wa 31 hadi 37, Musa ameagizwa kutengeneza pazia. Ameagizwa kushona kwenye pazia cherubim, sura na mifano ya malaika hawa wapiganaji. Pazia hili bila shaka linatumika kama kipawanyiko kugawanya hema katika vyumba viwili. Chumba cha nje ambacho kuhani anaitwa mahali patakatifu, hapa ndipo meza na mikate na mwangaza vimewekwa. Chumba cha ndani, mahali patakatifu zaidi, patakatifu pa patakatifu tunakaita, hapo ndipo kutakuwa na sanduku hilo la dhahabu, sanduku la agano lenye kiti cha rehema juu yake likifanya kazi kama kiti cha enzi cha Mungu hapa duniani. Hivyo tunaona iliyoelezwa katika sura hizi, hema ambapo Mungu anaishi kwa njia ya kipekee hapa duniani. Tuna mkate ambao unawakilisha maisha na ushirika ambao Mungu anataka kuwa nao na watu wake. Hapa kuna mwangaza mkubwa unaoangaza giza. Je, haya yote yanakufahamisha? Wapenzi, yote haya yanaonyesha, yote yanaelekeza kwa Yesu ambaye alikuja duniani na kuishi.
Pamoja nasi au kati yetu. Kwa kweli unaweza kutafsiri hivyo, alikaa kati yetu. Yohana nukta moja moja nne anasema. Na Yesu alitangaza kwamba yeye ni mwangaza wa ulimwengu. Alitangaza kwamba yeye ni mkate wa maisha. Anatangaza kwamba yeye ni dhabihu ya mwisho kwa dhambi. Sasa huenda tusiweze kugusa uso wa Mungu au kuona uso wa Mungu leo, lakini tunaweza kufanya hivi. Kama vile wimbo huo wa zamani unavyosema, geuza macho yako kwa Yesu, angalia kwa ukamilifu kwenye uso wake wa ajabu, na mambo ya duniani yatakuwa ya giza kwa ajabu katika mwangaza wa utukufu na neema yake. Basi hadi wakati mwingine, wapenzi, na neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.